Yaani tena leo ni hautoki. Na nasemaje? Nasemaje? Hautoki. Mbwa wewe.
Bwana poa vipi? Sasa tulia hapo, tulia.
Nimekwambia leo hautoki. Maliza humo.
Sasa mjomba, mimi bwana nimekuja ndugu yangu.
Mjomba karibu sana.
Bwana nakumbuka ulinifuata ukaniambia ya kwamba mjomba wangu anatembea na mke wako.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nikafanya upelelezi kwa mjomba wangu, lakini mjomba wangu mimi akanificha. Lakini kumbe walikuwa na mambo yao.
Mambo yao, ndio.
Sasa alivyonificha, lakini kilichotokea ndugu yangu, jamani, ni kikubwa sana. Sasa wewe bwana, mimi ndugu yangu sana, mambo mengi sana tumefanya, sawa eh? Nimekuja kukuomba umrudishie jogoo wake.
Mimi ndugu yangu mwenyewe hatuna matatizo na wala hakuna kosa lolote ambalo bwana mimi kanifanyia. Mimi naye tushamalizana. Sisi tushamalizana baba, mimi na wewe hatudaiani.
Hatujamalizana. Hatujamalizana bwana. Hapana.
Mimi naye tulimalizana baba. Tulimalizana.
Hatujamalizana.
Ndugu yangu, wewe bwana, wewe ndugu yangu sana, tumefanya mengi sana, na mpaka unakuja unalalamikia mimi swala la mke wako, ina maana wewe nifanyeje?
Ndio, sawa.
Imekuuma na sasa maana ukajua kwamba mimi ni muhimu kwa mjomba, ndio?
Inaniuma kweli. Ni kweli.
Sasa tufanye kiutu uzima ndugu yangu, tusifanye mambo yawe mengi. Na kuomba mrudishie jogoo yule.
Yaani kiukweli mjomba, hii nitafanya kwa heshima yako na kwa kuwa tunaheshimiana sana hapa mtaani.
Sana.
Ila la sivyo huyu mbona nilikuwa na mpango makali ya mke wangu na beke wake. Angejuta mwaka huu, mbona ungejuta? Ningekuletea makali ya mke wangu. Mbwa wewe. Lakini kwa kuwa kwa heshima yako nitakusikiliza.
Ndio.
Ila wajinga kama wewe. Tulia basi.
Basi kelele.
Ndio kipepsi.
Ah, mjomba.
Nitafunua. Mwambie akome. Hii ni fundisho kwa wanaume wote wenye kuchukua wake za watu. Mke wa mtu baba nauma, nimetumia gharama mimi yule. Mimi nilipata tabu sana mke wangu. Nimetoa ng'ombe 45. Nimetoa mkaja wa babu, blanketi la bibi, sijui mwenyewe, na nikajazia momo na osheo la kusugulia vyombo. Nimetoa mimi. Sasa huyu anakuja kutembea na mke wangu kirahisi rahisi tu. Hebu imagine anapouma mke wa mtu. Ukirudia tena wewe.
Usifanye hivyo ndugu yangu, usifanye hivyo ndugu yangu.
Wewe Amina. Hebu njoo hapa. Hii ni fundisho baba. Njoo wewe changamka. Nitakufunua. Ndio pamoja na bao.
Sogea. Kaa.
Sasa mjomba hapa ilivyokuwa mimi nilifanya vice versa tu.
Ndio.
Ya mke wangu nilileta huku, ya huku nikaleta huku.
Sasa ndo fanya hivyo tu ai ndugu yangu.
Mjomba, kwa heshima yako mimi nitalifanya hivyo. Ila mwambie mjomba wako akome kutembea na wake za watu.
Wewe umesikia?
Nimesikia mjomba.
Mjomba, usirudie.
Mjomba, mjomba, mjomba,
Nimerudi.
mjomba.
Amerudi.
Mjomba, asante sana mjomba. Mjomba, ipo.
Ipo. Haya sawa.
Asante sana mjomba.
We, nitakuba mwenye baba, mimi sio mjomba wako. Mjomba wako ni huyu.
Mimi ndo mjomba wako.
Sasa nakutakia upate mke mwingine wa pili.
Wewe unasemaje?
Afu wewe vipi bwana wewe una
Yaani ukirudia tena umri wako unapeleka kwa mke wangu, mke wangu akuleta wewe. Pumbavu wewe. Sasa wewe ya kwako nitakurudishia saa 8 usiku. Twende ndani. Na wewe ndani. Ndani wewe.
Usiingie tena na wewe.
No, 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 no. Jamani, jamani. Haya mambo yapo.